Serikali imelitaka shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA kujikita katika kusisitiza uweledi wa kazi na nidhamu kwa wanachama wao ili tija ya kweli iweze kupatikana katika maeneo ya kazi. Tujiunge na Kuringe Mongi kutoka Dodoma kwa taarifa kamili.
Akifungua mkutano mkuu wa TUCTA unaofanyika mjini Dodoma, Waziri Mkuu Bwana Majaliwa Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa vyama vya wafanyakazi nchini kutambua kuwa hakuna haki bila wajibu, na hivyo hapana budi suala la uadilifu katika sehemu za kazi likazingatiwa.
Sote tunafahamu kuwa hakuna haki bila wajibu, na vile vile wajibu shirikisho la vyama vya wafanyakazi kujikita sasa katika kusisitiza weledi katika utendaji kazi, nidhamu ya kazi, uaminifu, kupinga rushwa, ufisadi mahali pa kazi.
Wakijibu hoja za wafanyakazi, mawaziri wa nchi ofisi ya Rais Utumishi Angellah Kairuki na ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama wakafafanua juu ya suala la wafanyakazi kupandishwa vyeo na fao la kujitoa.
Nipende kuwahakikishia vyama vya wafanyakazi katika serikali kwa takriban miaka 5 wamepandishwa vyeo watumishi wa umma 300,386, na hizo ni takwimu za kuanzia 2011 mpaka 2016.
Mabadiliko ya uchumi katika nchi yetu, lakini vile vile kuna haja ya kutizama dhana ya hifadhi ya jamii kwenye maisha yetu ya uzeeni. Kwa hiyo tukikaa pamoja, mwajiri, mfanyakazi na serikali, hakika tutapata njia mwafaka ya kisheria.
Kwa upande wao, Rais wa TUCTA Bwana Gratian Mukoba na katibu mkuu wake Bwana Nicholas Mgaya wakatoa matumaini ya wafanyakazi juu ya serikali hii, huku wakitahadharisha baadhi ya viongozi kuvunja sheria za kazi dhidi ya wafanyakazi.
Ni imani yetu kuwa utawala wa awamu ya tano utafanya kila liwezekanalo kuona wafanyakazi wanaishi maisha ya furaha yatokanayo na mapato halali yenye uhusiano na kazi yenye staha.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.